Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A, Susan Peter Kunambi, amekemea vikali swala la wizi linaloendelea katika shehia mbalimbali za wilaya hiyo na kuwataka wazazi na wananchi kwa ujumla kutofumbia macho vijana wanaofanya vitendo hivyo. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mradi wa maji kwa wananchi wa shehia ya Monduli Juu ambao walikuwa wakikabiliwa na uhaba wa maji kwa muda mrefu, mradi uliofadhiliwa na jumuiya ya Alfajir, na kuwataka wananchi hao kulinda na kuuthamini mradi huo.
Haitopendeza kwamba leo tumekabidhiwa mradi huu alafu baada ya muda mchache mradi huu tuone haufanyi kazi. Huo utakuwa ni uzembe wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama serikali jambo hilo hatutolikubali. Na kwa sababu kuna viashiria, mradi huu umekamilika, tumeambiwa mwezi sasa, na uliwekwa mifereji ya chuma, tayari mifereji minne imeibiwa. Sasa nitoe onyo, natoa onyo kali kwa wale wizi, kwa sababu tunajua wizi hawa wa vitu vya chuma wamekuwa shida kwetu, na naomba tu nipeleke salamu, kwa sababu tayari tuna vijana kadhaa tunawashikilia kwa wizi wa aina hii, na hii inatokana na wizi unaofanywa pia katika taa zetu za barabarani, na hawa tunaishi nao kwenye nyumba zetu. Sasa niwaombe sana wazazi, wizi wa namna hii tunawajua, tusiwafiche, maana tumewekewa mifereji juzi tu tumeenda kuiba.
Nao baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wameelezea kwa kina kuhusu mradi huo.
Leo ni siku yetu ya ufunguzi wa mradi huu, japo si mradi wetu wa kwanza. Nafikiri kwa wanaofuatilia, huu ni mradi wetu takriban wa sita toka jumuiya yetu ipate usajili tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka jana, na tukaanza rasmi kazi zetu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Mpaka sasa hivi tuna mradi huu wa sita wa maji kama mnavyouona. Kwa hivyo mradi huu lengo ni kutekeleza zile ahadi za serikali zilizowekwa katika kusaidia shughuli tofauti za kiserikali. Kwa hivyo lengo la jumuiya zetu ni kuweza kusaidia shughuli za kiserikali na kutekeleza zile sera zote za serikali. Kwa hivyo upatikanaji wa maji ni miongoni mwa sera za serikali ambao jumuiya yetu ya Alfajiri imeliona jambo hili ni muhimu sana kuweza kulifanikisha katika sehemu tofauti zile ambazo zina uhitaji wa maji. Hii ni sehemu ya pili, lakini tupo katika mwendelezo wa kutengeneza miradi kama hii ambayo lengo la serikali ni kuweza kufikisha huduma hizi rafiki katika jamii, na sisi kama jumuiya ya Alfajir tumeliona hili ni jambo muhimu sana kwa sababu maji ni jambo moja muhimu katika jamii. Jamii yoyote ili iweze kuenda vizuri yapatikane maji yaliyokuwa safi na salama.
Huu mradi umekuja kwao ni kama zawadi, na ukiangalia ni kipindi kirefu walikuwa wanapata shida. Sasa wachukulie kwamba huu mradi kwao ni kama roho, kwa sababu kipindi kirefu walikuwa wanapata shida ya maji, lakini sasa waweze kuutunza. Watautunza vipi? Kuutunza ni kuweza kukumbuka zile shida walizokuwa wanazipata kipindi hicho. Hapo wakiweza kukumbuka zile shida, wataweza kujua ni thamani gani ya huu mradi. Kwa hiyo tunaomba wauwekee ulinzi, kwa sababu kama tunavyojua kuna vijana wengine wanaweza kupita wakachukua mifereji, wengine wakakata mifereji, lakini pia waongeze upendo katika kijiji chao, kwa sababu isiwe kwamba huu mradi ndio umekuja kuleta ugomvi miongoni mwao. Kama tunavyoona katika maeneo mengine watu wakichukua maji huwa wanapigana, wanasukumana, wanashambuliana.
Asilimia kubwa ya watu wanaopata tabu hasa katika shida ya maji ni wanawake ambao wengi wao husafiri masafa marefu kufuata huduma hiyo muhimu, na hapa wamejitokeza kwa wingi kushuhudia na kukabidhiwa mradi huo, ambapo sambamba na shehe wa shehia hiyo nao wametoa neno la shukrani.
Tulikuwa tuna shida sana kuhusu maji, lakini si haba, Mwenyezi Mungu katujalia, katushushia, katupa neema ya maji. Na aliye kila aliyepata uwezo huu Mwenyezi Mungu anjalie anzidishie zaidi kutuzidishia kupata msaada wa maji. Ilikuwa tu hali mbaya sana, tunahangaika, tunateseka, tunaacha vitoto vitandani, tukija makojo matupu, mavi. Lakini sasa hivi twashukuru si haba, alhamdulillah rabbil alamin. Tunashukuru, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atuwekee kisima hichi kiwe kudumu daima, wala tusiwekeane chuki tukafanya itikadi ya kisiasa.
Tunajitahidi wanawake kama ni wanawake, kumesha kucha sisi tunashughulika na majukumu mengine, lakini pamoja na hayo, ushanifahamu, pamoja na hayo Tutashirikiana kwa uwezo wangu, tutakuwa tuko mbele kwa mbele kwa kuangalia, ikawa sisi watu wazee, watoto hadi vijana, tutakaa kwa muda kuangalia vile vile, yani muda mdogo tunaweza tukatoka hapa kuja kuangalia kisima chetu, yani kwa muda wote utakuwa sisi wenyewe tuko karibu na kisima chetu.
Kutoa shukrani za dhati sana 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 kwa jumuiya hii, na isiwe mwisho kusaidia hili swala la maji tu katika shehia yetu. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunahitaji kusaidiwa, na pia kwa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aungane nanyi katika kuombea shehia nyingine ambazo pia zina matatizo ya maji. Kwa hiyo leo hapa itakuwa ni chachu ya jumuiya na ofisi ya mkuu wa wilaya kuunganisha huduma, kupata huduma kwa ajili ya maeneo mengine.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.